Now, Daddy Rakeem has confirmed that it's going to be party after party for Baby Rakeem, just like the way it was during the JP 2025 season. And on the other side, Queen Mother had thanked everybody who supports her works and her family, and she has promised the same thing. It's going to be lit when she touched down Nigeria from Canada. Press play, party don't stop by Camp Mulla. Now, let me cook. Okay, do you remember this guy Idris Sultan who won Big Brother Africa Season 9 Hot Shot in 2014? Yesterday, he was launching his own documentary titled Tanzania ya Samia. The documentary was special to highlight how far the country has developed, and specifically Dar es Salaam city. As you know, Dar es Salaam is the most beautiful city in East Africa, so the documentary was highlighting how far the city is clean, neat and beautiful and well-developed infrastructure. So several superstars from Tanzania turned up, including Juma Jux, Daddy Rakeem. After watching the documentary, he had interviews with the journalists, and this is how he was.
Unaijua vizuri Dar es Salaam, ulichokiona unazungumziaje?
Kwa kweli imefanyika kazi nzuri sana. Pongezi kwa watu wote ambao wameweza kufanikisha hii documentary. Na nimeona maeneo mengi sana Dar es Salaam, nayajua mengine, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo nimeviona pale nilikuwa hata mimi mwenyewe sijui. So sisi kama Watanzania kwa ukweli tukiendelea kufanya vitu kama hivi, na mimi hata watu wa nje wengi watajua hivyo vitu. Mimi ni mtu mmoja ambaye napendaga sana muda nakuwa nimemaliza kazi zangu kupumzika, kwenda sehemu tofauti, naenda sana Zanzibar, Dar es Salaam, sehemu kidogo tofauti tofauti. Na hiyo mara nyingi ninapofanya hivyo naona jinsi gani watu wa nje wanasema bwana, nataka nije hapa, nataka nije hapa. Kwa hiyo inakuwa ni nzuri pia hata kwa utalii wetu wa ndani zaidi. Lakini kwa leo kazi imefanyika vizuri sana. Kwa kweli nchi yetu ni nzuri sana, ina vitu vingi sana ambavyo inatakiwa tuviongelee na kuvipigia kelele. Mimi nashukuru sana kwa kweli, Mungu ni mwema. I'm so happy na nashukuru kwa kifupi. Hata lakini sina maneno mengi zaidi.
Utakuwa na tashtiti zozote za kwenda kumuona mtoto kama zile tashtiti za kwenye harusi mlipokuwa mnaenda Nigeria?
Ya, waendelee kunifuatilia. Kumbuka ni mtoto wangu wa kwanza. Na furaha sana. Kwa hiyo mambo Mwenyezi Mungu tu atupe uhai na nguvu, lakini mambo yako mengi zaidi. Ndio maana hata nilivyofanya, kama nakumbuka kipindi changu cha wedding, nilifanya sehemu nyingi, lakini Tanzania ikawa finali na ikabidi wageni waje wengi. Nadhani tuliingiza wageni zaidi ya 200 kipindi cha harusi, ambao wote walikuwa walilipia visa, wote walikuja kama wageni. Nadhani kuna kitu kilikuongezeka kama kwenye taifa. Kwa hiyo naweza nikasema hiyo ni kazi yangu na nitaendelea kuifanya. Na uzuri sasa hivi Mwenyezi Mungu asaidia, familia inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo nadhani nchi yetu itazidi kutangazika vizuri kwa njia nyingine, nchi ya kuwa mimi baba wa familia, lakini pia nchi yetu watu wataitambua zaidi. Na naamini kuna kitu kimeongezeka baada ya kitu ambacho kilifanyika pale.
As I told you, on the other side, Queen Mother had thanked everybody who been supporting her family, and she has promised that it's going to be lit when she touched down Nigeria from Canada.
Hello, my beautiful people. Thank you so much, God. The messages, the prayers. Oh, man. I am not done reading messages, and I just want to say quick thank you to everyone. Yes. Sexiest, hottest granny in town. Should I call it grandma? I think I should be glamour because I'm still glamorous. Do you understand? I'm still pretty. I'm still hot. Grandma, you may say. So a quick one before I go, guys. Don't forget, Labake Olododo is showing on Cover. The link is in my bio. It doesn't have a hub, but it has a link, www.cover.com. Make sure you download it, or click on the link in my bio on Instagram. You can get to watch Cover, and you get to watch Labake Olododo on Cover. So Cover is our own new Netflix. Lower, lower. You know, they're doing great, doing amazing. It's going to get bigger and better. You can get to watch all the amazing Nigerian movies on Cover. So if you haven't, make sure you go on the link in my bio on Instagram and click on it and get to watch Labake Olododo. Yes, all you have to do is just register with some little token and watch the movie. And trust me, I know you're going to love it. Thank you so much, every single one of you. I love you. I can't wait. I can't wait to come back to Naija. Ẹ̀yin tèmi ká wá ṣe kíni. Hey, party, party, party. I love you all. Mwah.
Hi, my name is Mansa, and thank you for always being here. I love you all.